Kwamba namshukuru ndugu yangu Babu Ali kwa ilmu kubwa ambayo kwamba ameweza kutupatia leo. Ilikuwa ni matarajio yangu kwamba hii 2026 niweze kuongeza ile spidi ambayo kwamba niko nayo ya ari ya kubadilisha maisha yangu dunia na akhera, si ndio? Lakini bado kuna pingamizi mingi sana ambazo kwamba zinanizuia mimi nisiweze kufikia yale malengo yangu. Lakini kupitia darsa hii ya wiki iliyopita, kupitia darsa hii ya leo, Babu Ali amenifungua moyo wangu kiasi kikubwa sana ili kuweza kubadilisha maono yangu na fikra zangu ndio niweze kufika pale mahali ambapo kwamba niko. Mpaka leo kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba naviona mimi siwezi kufika, lakini najiuliza kwamba kwa nini mimi siwezi kufika na wengine wanaweza kufika. Lakini Babu Ali leo kupitia darsa yake amenizindua kwamba yale ambayo kwamba najiambia mimi ndio yale ambayo kwamba yatajitokeza katika maisha yangu. So inshallah ile azma yangu ambayo kwamba niko nayo na ari yangu ambayo kwamba niko nayo inshallah nitaifikia. Na sote inshallah tutiminia kwamba yale maazimio makubwa ambayo kwamba tuko nayo tutafanya nini? Hata pepo ziko kwenye daraja, si ndio? So kila mmoja atarajia kwamba ataingia katika pepo ya Firdaus juu kabisa, si ndio? Lakini Babu Ali amesema kwamba yale maneno ambayo kwamba tutajiambia tutaambatisha na vitendo, peke yake hayaendi peke yake. So alhamdulillah leo nashukuru kwamba nimeweza tena kupata hii fursa adhim ya kuzungumza na nikaanza kutumia kwa kiasi kikubwa sana. So ilifikia mahali kwamba niliweza kukatisha tamaa katika maisha yangu. Lakini kuna kipengele ambacho kwamba nilikipitia kwamba mwanadamu anaweza kuishi kwa madakika bila kupata oxygen na akasurvive, lakini mwanadamu anaweza kuishi siku kadhaa bila kunywa, bila kula chakula na akasurvive, lakini mwanadamu anaweza kuishi muda mrefu zaidi bila kupata kinywaji, lakini mwanadamu hataweza kusurvive hata sekunde moja kama hana matumaini. So maisha yangu yalikuwa ni ya kukata tamaa. Nilikata tamaa total, kukata tamaa. Lakini kadri ninavyokata tamaa ndo kadri nilikuwa nikikumbuka yale maneno ya Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu ambao kwamba umefanya madhambi kupindukia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Moja hilo mara kwa mara ilikuwa likinikariri kwa sababu nilikuwa nime give up. Ile mihadarati ilikuwa nikichanganya kwa wingi ili maisha yangu yafanye nini? Yakatike, kwa sababu nilikuwa nikipata dharubu sana. Kutafuta, kutumia, kutafuta dharubu, kupata hiyo dawa yenyewe ni dharubu na kutumia kwake ni dharubu. So nikaona bala gani hizi, bora nikufle mbali. Lakini kufa ilikuwa sifi, msemo wetu ni ule ule, kufa sifi, lakini cha moto ilikuwa nikikiona. So nikakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu kwamba enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya mambo kupindukia, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hili moja kubwa ambalo kwamba likinirudia mara kwa mara katika nafsi yangu na ikanipatia tena second chance ya kubadilisha maisha yangu. Tukirudi tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii aya na hadithi ambayo kwamba nahitaji ndio vitu ambavyo kwamba alikuwa nikijiambia. Sawa? Ittaqillah haithuma kunta wa atbi sayi'atana hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasana. Babu Ali, haya mambo mawili, ama hii aya ya Mwenyezi Mungu na hii hadithi ya Mtume, ndio maneno ambayo kwamba nilikuwa nikijiambia mara kwa mara, na alhamdulillah niliweza kuchukua hatua kadhaa kuweza kufika katika taasisi zile ambazo kwamba zinashughulika na mambo ya mihadharati, na alhamdulillah kufika mambo yangu yalikuwa mepesi, yalikuwa sahali, yalikuwa haraka sana mpaka kufika katika program za rehabilitation. Na leo alhamdulillah kwamba nimeweza kubadilisha maisha yangu na nimeweza kutangamana na watu wapya, marafiki wapya wenye tabia njema. Shukran wa jazakumullahu khair.